Sikiza mke wangu, unajua ni mwanamke mzuri sana eh?
Asante.
Tuna miaka 7 sasa hivi.
Yeah.
Penzi letu ni penzi la mfano kweli kweli. Hivi hauna chochote unachomiss kwenye maisha yako?
Yaani nikiwa na wewe najiona kama nina kila kitu maishani. So sioni kitu cha kumisi.
Of course kwa upande wangu mimi iko tofauti kidogo. Kwenye miaka 7 ambayo nimeishi na wewe, sijawahi kukukwaza au tukasemeshana vibaya. Hivi kuna siku nishawahi kukosea? Basi maisha ndio jinsi yalivyo. Wawili ambao huwa wanapendana huwa wanaishi kwa amani, furaha na upendo. Lakini mke wangu, unajua mimi haya maisha nayashangaa sana. Hivi kuna mtu anaweza kukaa na kitu ambacho hakina faida? Kwa mfano mfugaji anaweza kukaa na ng'ombe, kuku. Ng'ombe anapata maziwa, nyama, kuku anapata mayai, anauza. Lakini kwa nini watu wengine wanakaa na vitu ambavyo havina faida? Yaani unakaa na kitu tu kama vile mzigo. Unajua hata ndoo ukinunua inakusaidia kwenda nayo chooni, kubebea maji. Naomba nikwambie kitu kimoja. Pamoja na uzuri wako wote, pamoja na urembo wako wote Tina, lakini Tina hujakamilika. Hakuna familia ambayo haihitaji furaha. Mama yangu ananisema kila siku, watu wafuga ng'ombe wanapata nyama, wanapata maziwa. Sasa mimi nakaa na wewe miaka yote hii, uniletee hata mtoto. Sasa unafanya nini humu ndani? Wimbo ni mmoja tu, tunahitaji mtoto. Hivi napoteza pesa ngapi Tina? Mimi ndo nalipa nyumba, mimi ndo nakulisha. Unakaa kaa tu unatiatia hasara hapa. Una chochote ambacho impact yoyote ambayo mimi unanipa? Hivi mama, takriban miaka 7 sasa hivi mimi na wewe tunaishi, hakuna hata mwaka mmoja unasema labda umepata mimba kwa bahati mbaya imeharibika. Hivi ni mwanamke wa aina gani? Yule Tina ambaye nahisi kabisa nilokuwaga naye miaka ya nyuma, sidhani kama ni wewe. Wewe ni mgumba, huwezi kupata mtoto. Hakuna mwanaume ambaye hahitaji kupata furaha. Sasa kuna haja gani ya kuishi na wewe wakati huna chochote ambacho nakifanya mundani? Si unanijazia wingi tu.
Umemaliza?
Hey, ndio hivyo.
Nakuuliza, umemaliza? Hivi wewe ni mwanaume namna gani? Ina maana kwani mimi napenda kuwa hivi? Mwenyewe natamani ningekuwa mama. Mwenyewe natamani hata ningeitwa mama walau hata mara moja tu. Usimkosee Mungu kiasi hicho, mume wangu. Mungu hakupi kile unachokitaka, ila anakupa kile unachostahili.
Hivi kwa urembo ule kwa nao wewe, ungeniletea hata katoto ka kike humu ndani, mimi si ningekuwa na furaha.
Inatosha.
Tina unanipiga? Tina unanipiga kwa sababu nakwambia ukweli? Hivi nani anaweza kuvumilia upumbavu?
Nimesema inatosha.
Okay, sawa. Nisiongee, si ndio? Nini faida yako ndani kwangu? Mimi ndio natafuta chakula. Mimi ndio natafuta pesa ya kodi. Una umuhimu wa kukaa humu ndani? Una sababu ya kukaa humu ndani? Kama uzai. Hauna faida. Napata lawama mimi katika familia yangu.
Wewe ni mgumba, wewe ni tasa, uzuri wako ni mapambo. Upo humu ndani bila faida yoyote. Sasa sikia, si umetaka kuanzisha vita? Hii vita itaisha. Ndani kwangu sikuhitaji. Wewe ni mgumba.
Unajua nini? Nimekusikiliza tena kwa makini tu. Zeni mwanzo nilikuwa naumia kwa sababu sikutarajia kama ungeweza kuniambia maneno kama haya. Hivyo una uhakika gani kama mimi mgumba? Haya, wewe ambaye sio mgumba, mbona hujaleta mtoto humu ndani hata wakusingiziwa? Kwa taarifa yako, nyumbani nina mtoto, tena sio huyo wa kike unayemtaja wewe, wa kiume. Si tumeelewana? Na sio mmoja, wawili.